Ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Tupo katika kipindi chetu cha mapito. Tunafahamu wazi katika maisha kuna mapito mbalimbali. Kuna watu ambao wanapitia mapito ya mateso. Tupo na bibi yetu ataweza kuelezea changamoto anazopitia, lakini lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Mtazamaji anataka aweze kufahamu stori ya maisha yako, kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumuelezea bibi, maisha yako yalikuwaje?
Maisha yangu mimi.
Yaani kipindi umezaliwa.
Mimi nimezaliwa, mama akatutupa kwetu wawili. Sasa nikaliwa shangazi. Shangazi huyu kama ni ng'ombe nimetunga ng'ombe, kama ni mbuzi nimechunga mbuzi, kama ni kahawa kuzikamua, kama ni kuanika, kama ni kupigwa, kama ni kuoshwa, kunichoma na moto.
Kwa nini alikuwa anakuchoma na moto?
Siku moja nilikuwa napika, yeye anapika kugongo hapa, ninapika, yani akaniachia hivyo. Sasa nikaenda chini kutafuta kuni, kumbe sufuria huku inaungua. Basi kuja akakuta imeungua. Wewe alikuwa amelewa, akatoa pombe yake pale akaviweka kule, halafu hivyo sufuria akaiweka kule. Ilikuwa ni nyungu si chungu za nani za gesi za nani za vibumba zile, akaiweka pale. Basi akakamata fimbo akanipiga, akamaliza hivyo nani vya pombe hivyo akanimwagia.
Alikumwagia kwenye mwili? Ehe, ikawaje?
Basi nikapona, Mungu akaniponyesha, nikaona hapo nitoke duniani.
Unaposema utoke duniani ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa nataka niende nyumbani, Wanichukue kwa baba.
Ah, nyumbani. Ah, ehe, ikawaje?
Basi nikawa napotea, nikifika jioni napotea, naenda kwenye msitu kule kusudi nife.
Ulivyokuwa unaenda msituni ulikuwa unakutana na mambo gani?
Siku ya kuta kulikuwa mzee mmoja hapo, ni mwewe sina mimi naogopa, naingia humo nalala humo. Asubuhi nakuja kwenye pande wa barabara huko kwenye mtaro, naangalia kama nikiona nyumbani dada au mtu nimwambie. Basi hizo siku zikapita mwezi mmoja. Basi siku moja nyingine baba akasikia, alikuwa anafanya halmashauri, akaniambia nenda, kuna mzee mmoja hapo dada kaka yenu, akamwambia kwamba nenda uangalie kama ameonekana. Basi nikaja nikamuona, nikamuita, akasema kwa nini unapotea hivi? Nikamwambia mimi shida yangu nataka niende nyumbani kwa babu. Basi babu akaenda akamuelezea baba. Baba wakasema kwamba hey, wamlete. Basi nikakaa kwa baba hapo, nikachangamka hapo, nikafanya nani. Mimi mama alikuwepo huku Kianja, alikuwa ameolewa.
Kipindi hicho ulikuwa au kusoma shule?
Sasa kusoma shule wala. Basi baada ya kutoka nikakaa kama miaka 2 au 3, babu yakafa, tukabaki na bibi na baba. Basi hapo nikaanza kwenda kuwa, nikaona ninachangamka, nikaenda kwenye mteko, nikaenda kwenye dini nikasoma. Basi Dini Katoliki.
Dini gani?
Basi nikakaa hivyo, basi nikachangamka, wakanibatiza. Nikamaliza kubatizwa, bado nilikuwa na miaka 14. Basi nikamaliza. Wakati kipindi Nyerere alikuwa naondoa wa makabila nani makabaila, hapo nilikuwa na miaka 14. Basi nikaendelea nikakaa hivyo hivyo hivyo, basi nikaona kwamba nikakaa hapo shangazi tena, yeye huyo akaleta akaenda kwamba kwa shangazi akasema kwamba tumchukulie huyu mwanamume na mwanaume wenyewe nikasondekwa huko miaka 2 nikatoka.
Ulitoka, kwa nini ulitoka?
Sikutoka, nikatoka nikaenda kwa baba miaka 2 baada hajaenda kwa basi nikakaa bibi, nikatolewa bibi alikuwa amevunjika mguu, kamchukua hospitali, wakasema kwamba hapa na yeye mtoe aenda kamuone bibi. Basi nikaja nyumbani nikamuona bibi hospitali Bukoba. Basi wakamtoa wakamleta huku, basi nikawa nimekaa kazaa watoto kama wote watoto wanne watano niliwazalia pale pale. Basi nikaona kwa kweli sina nguo wala sina nini wala naenda nafanya kazi kwa watu, hapo nipo kwenye nani, kwenye ndoa.
Ulikuwa unafanya kazi gani kwa watu?
Kwa vile barua kulima magugu ilifanya nini kusudi niponeshe watoto, nimvalishe mtoto, nimfunike, sina cha kujifunika na kanga kimoja hivi na watoto wote nafunika.
Mm. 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 Nakufunika.
Basi nikakaa kaona hapo dada huyo akatoka huko Tanga, alikuwa anaenda kusabara kama ulivyosema hivi.
Mm. Mm. Mm.
Basi akasema kwamba dada, usiumie, sasa twende wote uone, labda tukiona hela. Mimi nilikuwa nalilia kuona sehemu ya kuweka watoto wangu na mimi.
Mm. Mm.
Akasema ngoja twende, tunaweza tukapata hela.
Mm.
Nikaenda kwa Tanga. Tanga nilimaliza siku 3, siku 10.
Mm. Mm.
Nikaumwa ile nini imembu, nikalazwa Tanga nani Bombo.
Mm. Mm.
Basi tukakaa huko, nikazunguka na mtoto nilikuwa naye akafa huko,
Mm. Ulienda na watoto wako wote?
na mtoto mmoja, wengine nikawaacha.
Mm.
Basi wakaendelea wengine kukaa kwa baba yake huko.
Mm.
Basi nikatoka nimeugua karibu nife, wakanileta ni wakunichangia ile za kunileta,
Mm. Mm. Wakakuchangia.
wakanichangia kwenye vyama, basi wakanileta mpaka nyumbani, nikakaa, nikaona hapo sitaenda huko tena kwa babu, nilikuwa nimeshatoka kwa huyo bwana.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikaendelea kukaa kwetu. Sasa huyo aliyonitoa ninamwambia kwamba unichukue kwa baba, akaniambia kwamba usikae hapa hapa, naona na wazee wenyewe hawana cha kukupa na nini.
Mm. Mm.
Akaniambia uende kwa huyu mwanamume ukae naye, huyu mwanamume ndio unazaa naye huyu mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Na mwingine akafa, alikufa. Basi nikakaa naye hapo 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 na vyenyewe hivyo hivyo, hela hazipo.
Mm.
Nikaja hapa Ibale Jengo hapa, alikuwa naseri, tulikuwa naseri,
Mm. Mm.
tukafanya hapo, ni ndio nilikuwa nikakaa kabisa hapa moja kwa moja.
Mm. Hapa ulipopataje?
Hapa nilikuwa hapa,
Mm.
yule bwana yule wa huyu mtoto akawa ametoka, akama amepewa kiwanja huko Nshambi, na mimi Nshambi ndio kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Basi hapo kiwanja hicho wakamnyang'anya, akataka kumnyang'anya akauza.
Mm.
Sasa mimi wakati yule mtoto mkubwa anayofuatwa huyu ndio tukapanga pamoja, nikakishtakia hiki sehemu, nikashtaka nikakitoa mimi kwa gharama zangu, nakata majani, nafanya nini nafanya nini, naranja, nikaishtaki nikakitoa, nikaja nikanunua hii sehemu hii hapa.
Mm. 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 Mm.
Basi tukakaa hapa na watoto na wengine wa huku kule napoanzia, na wenyewe wakaja wakakaa na mimi hapa wote.
Mm. Mm.
Basi hao tumefanikiwa, wakanunua kasehemu kidogo hapo juu nyumbani hapo juu.
Mm.
Basi mimi nikakaa na wenyewe hao, ndio maisha.
Mm.
Kwa kweli nimeteseka, nimeteseka.
Mm. Unaposema kuteseka, mtazamaji hawezi kuelewa kuteseka kwa aina gani?
Sasa kuteseka kwenyewe nilikaa hapa, si unaona nilikuwa nafanya kazi kazi vipande pande hivi na silikuwa mzima.
Mm. Mm.
Saa hizi nikaona macho
Mm. Macho yameharibika, kwa hiyo hauoni.
yameharibika, sioni.
Unakulaje? Yaani
Sawa, watoto wanaenda wanaleta hao wanaenda kuchakalika hao, si yule ni yule ulio anaongea naye ni mke wa
mm. Mm.
Ni mkaa mwana wake.
mwanangu. Ehe.
Mm.
Basi ndo wanaleta hako wakikaona wanaleta vibarua, si wanaenda kulima vibarua huko, na wengine wakate majani, wengine vibarua.
Mm. Wanafanya kazi gani hao watu? Barua. Mm. Mm.
Basi wanaleta wakikiona, wakikiona wanaleta hii.
Mm.
Na mwingine wewe mkamwana wangu anafanya kwa huyu kibarua na mwenyewe huko kwao ndo wanamlipa lipa hela huo, tunachanganya watoto nao nawaona mwingine huo wa darasa la 7, huyu darasa la 5, huyu darasa la kwanza.
Mm. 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 Mm.
Watatu
Mtazamaji kama anahitaji kuweza kumsaidia kupata kazi au
kusaidia kazi na mwenyewe ana jicho mmoja alioni ndo kimemkataza.
labda mtaji, bora apewe mtaji.
Ya sasa akiona mtaji naweza kasaidiwa.
Mm.
Siku moja alienda wakamwambia nenda kwa mkopo, akaenda kwa mkopo, lakini na mwenyewe alikuwa na chama mwanamke, ila zikakukata, wakamweka faini, wakamshtaka.
Mm. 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 Mm.
50,000 zikazaa 200,000. Tufanyeje? Tukaenda, akaenda nani Buraka. Buraka akatoa 300,000. 300,000 hizo na zenyewe kuja kuzirudisha wewe ikawa mgogoro. Tukaona bwana, hapa umeshalipa chama, hapa umeshakuwa huru, basi tusiendelee, sababu ikishika zaidi mwana mtoto wa mtu atamfunga. Basi tukaacha, tukakaa hivyo hivyo, ndo anaendelea na viatu.
Kwani wewe umezaliwa peke yako?
Na nilizaliwa na ndugu yangu akafa, dada yangu ameshatoka.
Kwa hiyo mtu kama anahitaji kuwasiliana na wewe kuchangia, kuna namba hapa nimepewa ni ya Agnes.
Agnes.
Nitaisoma mtazamaji uweze kwa kitu chochote, kama kutakuwa kuna kazi, haijalishi uko mkoa gani, na kama kuna shirika ni vizuri zaidi kuweza kuchangia chochote. Namba ni 0752 76 87 59. Nitarudia tena 0752 76 87 76 56 59. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna kazi yoyote utaweza kumpigia Agnes kwa kupitia namba hii, pia na mwanaume. Kwa hiyo kama kutakuwa na kazi yoyote ya kuhusiana na mwanaume utapiga, au kama utahitaji kuchangia chochote kupitia familia hii kama bibi alivyoelezea, basi utaweza kuchangia chochote kupitia namba hii. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto kuwarudisha furaha. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kuchangia chochote ili watu familia hii iweze kupata amani zaidi na pia kuwa na furaha zaidi. Kipindi chetu ni Mapito. Kwa hiyo lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia kwenye mapito kuwa na furaha zaidi. Asante na karibu tena kupitia chaneli yetu.